Kama mnavyojua, mwongozo wetu wa maombi unasema juu ya hekima kwa ajili ya kumiliki. Hekima kwa ajili ya kumiliki. Kumiliki nini? Mungu alimuumba mwanadamu kama mmiliki, lakini adui aliiba kile Mungu alichokifanya. Ndio maana Yesu alisema katika Yohana 10:10, adui aji ila afanye nini? Achinje, kuua na kufanya nini? Kuharibu. Kama shetani atashindwa kukuua, atakuharibia. Kama shetani atashindwa kukuharibia, atachinja. Unajua, ukiwa hujui maana ya kuchinja, kaangalia majambazi ambao wamevamia sehemu na kuamua kuchinja ng'ombe ovyo ovyo, hapati faida yoyote, lakini anaamua tu kumkata kata tu, ndio furaha yake, amechinja, na ndio kazi ya shetani. Kwa ili kujiepuka na hayo, ndio maana umekuja nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana ni kimbilio, ni msaada, ni tumaini na wokovu tele.